Gilly Bonny Online TV.
Kuna kitu ambacho watu hawajui, ngoja niseme leo kidogo. Mimi Tundu Antipas Lissu ni mtu ninayemheshimu sana. Amewahi kufika nyumbani kwetu Michire mara mbili. Na kila akija namchinjaga ng'ombe. Nimewahi kwenda nyumbani kwao sio mara moja. Mke wa Tundu Lissu na mke wangu ni best friends. Mimi kwao na Tundu Lissu, mimi niseme familia yao, yeye anajua kwa nini nasema. Tumesaidiana mambo mengi. Siku Lissu wamepigwa risasi ile, niliwahi kutoa mfano siku moja. Nikasema siku ile kwa mfano, wakina Mbowe wanaruka kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma na ile ndege. Wao walijua the best hospital in Kenya ni Aga Khan Hospital. Aga Khan Hospital ilikuwa inataka $10,000 deposit. Niliona mtu kwenye mtandao anahoji kwamba eti sasa Mbowe alikoswaje tena? Hivi mtu amepigwa risasi saa hiyo hiyo, unambeba unapeleka Nairobi, hiyo dola 10,000 hivi. Unajua watu ambao hawajui haya mambo, hivi dola 10,000 ni milioni kama 20. Hivi wewe unatembea na milioni 20, hata milioni 2 utatembea kama jamani kila siku. You can't, hakuna mtu anayeweza kutembea na pesa mfukoni tu. Kwa wanaruka kwenda Nairobi, Aga Khan Hospital inataka deposit. Mwenyekiti anapiga simu, Wenje, wewe unafahamiana na watu wengi Nairobi. Na nikisema nafahamiana na watu wengi Nairobi, mnajua na watu wengi huko nawajua. Akiwemo Raila mwenyewe, rafiki yangu sana. Kwa nikamwambia kwamba tafuta namna. Kuna naongea na sikulala mimi siku hiyo usiku mpaka wanaland Nairobi. Wanafika pale wanakuta ambulance ziko mbili. Moja imetoka Nairobi Hospital, nyingine imetoka Aga Khan Hospital. Kwa mimi ndio niliye influence Lissu kupelekwa Nairobi Hospital, which is the best hospital in Kenya. Baada sasa mimi kuongea na watu wangu wakasema jamani, hiyo sisi tunaweza tukaguarantee Nairobi Hospital ambayo haina nini? Hawataitaki hiyo $10,000, sisi tutaguarantee. Sikulala usiku kucha. Baada ya hapo bill Nairobi Hospital ikaanza kupanda kila siku, yani ilikuwa inapanda. Mwenyekiti anatafuta, anapiga simu, wewe panda ndege. Njoo, bill inaenda. Lazima tutafute marafiki. Na ndio sasa kazi yangu ilipokuwa Foreign Affairs, nafahamiana na watu wengi. Na hata Chadema wanajua. Wakitaka yale mambo magumu ya kimataifa huko, nani anajua nani, nani anajua nani Zambia, nani anajua nani si wapi, mwisho wa siku utatafuta. Hiyo ndio kazi. Mwisho wa siku utatafuta. Kwa nikatafuta, nikaenda Nairobi. Kwa tukapambana tena pale, tunaanza kutafuta pesa nje, ndani, kokote Afrika na nje, ili tulipe bill Nairobi. Kwa hiyo napenda tu niwaambie na watoa hofu watu wa Chadema. This is just another season of politics. Haya ni majira tu mengine ya siasa. Kwa lazima mazungumzo, watu wazungumze pale, watu wazungumze pale. But I can assure you, tutavuka salama. Na maturity, kupima kiongozi, maturity. Sasa mimi leo nilichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti. Labda Tundu achaguliwe kuwa mwenyekiti. Na nunaje? Yaani watu wa Chadema wapige kura alafu mimi nanuna. Na nunaje? Lazima niangalie namna gani tutatengeneza mahusiano ya kufanya kazi pamoja. Full stop. Unanunaje sasa?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.